Wow, asante sana. Tumerudi tena kama nilivyokuahidi kwamba tulikuwa na break kidogo, lakini ni break ya kubadilisha. Tunatoka kifaa hiki tunakuja kifaa hiki. Tulikuwa na mwimbaji, tukawa na Dr. Mtashi, na sasa tuna mtumishi wa Mungu mwingine ambaye naye amejiandaa, analo jambo kwa dakika chache sana ambalo anataka kubariki nalo asubuhi na Jumapili ya siku ya leo. Naamini litakuinua tena kiroho kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu muda wetu umeenda sana, nitapenda kwenda moja kwa moja kumleta mgeni wangu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Amina, amina.
Nakushukuru.
Habari za huko ulikotoka?
Ni njema kabisa.
Nabarikiwa tena kukutana na wewe.
Na mimi nafurahi. Nafurahi sana, nafurahi sana.
Amen, amen. Watazamaji wanakutazama hapa wangependa kusikia, pengine kuna mtu ndo mara ya kwanza anakuona. Hebu jitambulishe, unaitwa nani na umetoka wapi?
Mimi majina yangu naitwa Askofu Eliabu Sentozi. Natoka katika kanisa la Gilgal Christian Ministries. Kanisa hili liko katika jiji la Mwanza Pasiasi.
Amen.
Na mimi ndio kiongozi wa kanisa hilo. Ndio.
Amen. Asante sana Bishop Santos. Nabarikiwa sana kukutana wewe tena leo.
Na mimi nafurahi tena kwamba tumekutana.
Karibu sasa kwenye mada yetu ya leo ambayo umeiandaa kuja kutupa vitu hapo kutoka kwa Mungu. Karibu.
Nashukuru sana.
Amen.
Kimsingi mada ambayo nimekuja nayo leo inaitwa namna ya kutatua changamoto zetu wenyewe, lakini kuna neno niongezee linaitwa kwa usahihi.
Kwa usahihi.
Kwa usahihi. Nasema hivyo kwa sababu hakuna mtu, kama wapo si wengi sana, wakikutana changamoto au tatizo wanajaribu kutaka kutatua, lakini si wengi wanatumia njia sahihi.
Okay.
Wanatumia njia ambazo baadaye zinageuka kuwa ndio tatizo. Yaani anajaribu kutatua tatizo kwa kutumia tatizo lingine. Kwa badala ya kupata ufumbuzi anatengeneza double problem. Anatengeneza matatizo mawili na baadaye hata matatu.
Matatizo mawili.
Anaweza kutatua kwa kutumia tatizo kutatua tatizo lingine. Kwa hiyo yanaongezeka matatizo. Na kuna maandiko nimetaka niyatumie kama mistari ambayo inaongoza ujumbe huu nilionao katika siku ya leo.
Ndio.
Na mimi nataka tuisome katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 31. Biblia inasema, ikawa baada ya hayo Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme aliposikia maneno ya huyo mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani mwilini mwake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie vivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Nataka nikutazamishe hapa, ndugu unayenifuatilia, namna watu wanavyofanya. Kitu tunachokisoma hapa kinatokea mahali pengi kwenye jamii sasa hivi. Mfalme aliletewa kesi, kulikuwa na njaa, ni tatizo tayari. Washami wamehusuru mji, milango yote na njia zote za kuingilia mjini kwa bidhaa hazipo, kwa hiyo njaa imeingia mjini kubwa tu. Watu wakaanza kula mavi ya njiwa, vichwa vya punda wananunua, wanauziana, wanakula. Sasa kukatokea tatizo, kina mama fulani wanaishi pamoja, wamezaa watoto na bila shaka walikuwa hawana waume. Wakakubaliana, njaa ni kali, leo tule watoto. Mmoja kamshauri mwenzake, tuanze na wakwako, tukishamtokosa tukamla, kesho tutakula wakwangu. Na sasa hilo ni tatizo limetokea. Wanajaribu kutatua tatizo la njaa, lakini wanachojaribu utatuzi wenyewe wanautumia nao ni tatizo lingine.
Ni tatizo.
Kula mtoto sidhani kama ni ufumbuzi, kwa sababu baadaye njaa itapita, ndio utagundua kwamba kumbe nilikosea sana.
Nilikosea sana.
Kuna watu leo Wameishi maisha yamenyong'onyea kwa sababu wanajihukumu kwa mambo waliwahi kukosea, na wanasema nimefika hapa kwa sababu ya mambo nilifanya.
Fulani.
Lakini wakati anayafanya alikuwa anatatua tatizo. Alikuwa ameudhiwa na mwalimu au maisha fulani shuleni, akaona ufumbuzi ni kuacha shule. Sasa miaka imepita 30, labda 10, 15, maisha yanayotokana na kule kuacha shule leo yanambana vikali sana. Anaanza kusema nilikosea, anajihukumu, anajiona hafai, lakini kumbe alitengeneza tatizo wakati anatatua Kuna watu wanajiua.
tatizo fulani.
Anapojiua si kwamba anajiua kwa sababu anapenda. Kuna tatizo lipo la kimaisha. Mwingine ameachwa na mpenzi, alikuwa Dr. Mtachi kaka yangu alikuwa anaongea sasa hivi. Ameachwa na mpenzi. Anasema sasa maisha yanaendaje bila huyu? Mimi nishaweka moyo wangu wote kwake. Sasa cha kufanya hapa kwa kutatua, bora nisiishi.
Anaamua kutatua.
Nisije nikamwona yuko na mwingine. Ile tu kumuona mwingine ajisikia kufa kufa, bora nife. Anajiua. Anatatua tatizo. Lakini katika kutatua tatizo ametengeneza tatizo Ameacha watoto yatima.
Tatizo lingine.
Ameacha wazazi wake wanahuzunika. Ameacha watu wengi walikuwa na vitu anavifanya vingekuwa vya manufaa vinapotea. Ametengeneza siri za matatizo au mlolongo wa matatizo kwa kudhani alikuwa anatatua Sasa hawa wanawake wakadhani wanatatua tatizo, wakala mtoto.
tatizo.
Yule wa pili akakataa kutoa mtoto wa kwake. Kesi ikaenda kwa mfalme. Mfalme anaambiwa kuna kesi hapa. Mfalme naye anataka kutatua tatizo. Tatizo namna kutatua ni watu wamekula mtoto, wanataka waamriwe. Mfalme baada ya kuzungumza kesi yenyewe anasema kichwa cha Elisha kikatwe. Sasa connection ya watu walikula mtoto jana na kichwa cha Elisha, unaangalia connection ipo, lakini sio ya moja kwa moja. Ni fikra zake tu. Yeye alikuwa anafikiri labda hii njaa ni yale maneno fulani mabaya aliwahi kutabiri Elisha mpaka tumefika hapa. Kumbe Elisha aliwaonya dhambi zao na hawakuziacha. Baada ya kutokuziacha kumetokea shida hii. Yeye anasema tukikata kichwa Elisha tatizo tumemaliza. Je, mtoto atarudi kwa sababu kichwa cha Elisha kimekatwa?
Hapana.
Je, Washami wataondoka kwa sababu kichwa cha Elisha kimekatwa?
Na kama alitabiri, kama lilitoka kwa Bwana lile neno, basi litaendelea.
Litaendelea. Kwa anajaribu kutatua tatizo, lakini actually anatumia tatizo.
Kwa kuongeza matatizo zaidi.
Huku kwenye makanisa tuna watu wanapata matatizo ya uchumi, anaweza kusema sasa bora niache wokovu. Hivi kuacha wokovu na matatizo ya uchumi vinahusiana wapi?
Na uchumi Havina uhusiano wowote.
Havina mahusiano. Lakini atatua tatizo. Kwa nadhani mada yangu haielekezi tu kutatua matatizo yetu. Nataka kusemea kutatua matatizo kwa namna Sahihi.
sahihi.
Watu wengi wanajaribu kutatua matatizo. Wengi wakikutana matatizo tunajaribu kutatua. Lakini si wengi tunatatua matatizo.
Labda kabla hatujaelekea kwenye namna ya kutatua sasa kwa njia sahihi, labda niulize jambo moja kwamba hivi changamoto zipo nyingi sana duniani.
Ndio.
Na labda vyanzo vya changamoto ni nini hasa? Labda unaweza ukaainisha vyanzo, kwa sababu unapoenda kutatua jambo lazima tujue kwanza ili jambo limetokea sehemu gani ili iwe rahisi kulitatua. Vyanzo vya matatizo ni nini?
Labda badala ya kujielekeza kwenye vyanzo vya matatizo, mimi niende moja kwa moja kusema kila tatizo lina chanzo.
Lina chanzo.
Maana tukisema tutafute vyanzo vya matatizo, lazima kwanza tujue tatizo. Ndio tujue kina, lakini kwa ujumla hakuna tatizo halina chanzo. Na chanzo kikubwa ni kimoja, ni pale dunia ilipoingia kwenye anguko wakati wa Adam, Shetani akatawala, akawa mfalme wa dunia hii. Nadhani chanzo cha tatizo kilikuwa kile.
Ni hicho. Asante. Lakini pia tumepewa neno. Tumepewa neno ili hapo au dira. Tukirudi nje ya Biblia, elimu mbalimbali mashuleni na wapi. Je, mwanadamu hawezi kuwa chanzo cha matatizo? Kwa sababu unakuta labda elimu ipo, kama ni neno lipo, lakini unakuta watu wanajiingiza kwenye matatizo kama hayo. Je, mwanadamu mwenyewe hawezi kuwa chanzo cha tatizo mwenyewe?
Of course, mwanadamu anaweza kuwa chanzo cha tatizo. Kwa sababu staili tu ya maisha mtu anayoamua kuishi. Mtu ameamua kuishi maisha ya ulevi. Tayari ameshakuwa chanzo cha tatizo. Kuna vitu vingi, nilikuwa namsikiliza Dr. Mtasha anaongea, kuna matatizo mengi ambayo sasa ni mlolongo yanayotokana tu na kwamba mtu ni mlevi. Lakini kwa mfano mtu ameamua awe mwizi. Kuna matatizo mengi yataanza kutokea kwanza kwenye maisha yake mwenyewe, yataipata jamii, yatapata familia yake, yatapata maeneo mengi yanayogusa maisha yake na ya wengine, kwa sababu mtu amekuwa mwizi. Kwa hiyo kila tatizo lina chanzo chake, na njia sahihi ya kutatua tatizo lazima ianze kutafuta kwanza chanzo ni nini. Kwa mfano huyu mfalme nayemsema, kabla hajafikiri kichwa cha Elisha kikatwe, angerudi nyuma. Kwa nini tumepigwa na maadui?
Nani?
Kwa nini tumefikia level ya kupigwa na kushindwa kiasi hiki na maadui? Angegundua tulikataa neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Kile kitendo cha kugundua tulikataa neno la Mungu, angerudi kwenye msingi wa toba. Angemtafuta Elisha, njoo tusaidie, tuongoze katika njia.
Ila yeye akaamua kumuua Elisha baada ya kutubu.
Na mimi najaribu kuangalia matatizo ambayo yangetokea endapo wangemua Elisha. Wangemua Elisha, maana yake hakuna neno la Mungu tena. Kipindi hicho Mungu anaongea na taifa kutumia nabii, na nabii wa kipindi hicho ni Elisha. Maana yake wakiua Elisha, nuru imezimika, neno la Mungu limepotea, wameingia gizani.
Nuru imezima tena.
Nchi ingeingia chaos kubwa au tatizo kubwa kuliko hata wanavyofikiria. Lakini hebu tumwangalie Elisha. Elisha amekutana na tatizo. Kuna mtu sasa anakuja kumkata kichwa na amemfikia. Ukiendelea pale mbele sura ya 7 utaikuta hiyo. Amemfikia, panga linawaka, amri ya mfalme yuko nyuma.
Hapo tunaangazia sasa namna ya kutatua tatizo kwa njia sahihi.
Kwa njia sahihi. Elisha anaona panga na maisha yake yako hatarini. Humoni Elisha anaongelea habari ya kukatwa kichwa. Humoni anaongelea habari ya hofu ya kufa. Badala yake anarudi kwenye chimbuko la tatizo. Huyu mama amekula mtoto kwa sababu kuna njaa. Na ili matatizo haya siendelee watu kula watoto na mengine yote, chakula kije. Akasema kwa neno la Bwana, kesho saa kama hizi unga mzuri utauzwa Samaria kwa shekeli. Unaona approach imeenda pale mbele. Kuna wakoma nao wanasema, nao wana tatizo la njaa, wana discuss. Huwezi kutatua tatizo kama usipojadili njia sahihi. Saa nyingine kuna njia mbadala. Kila mtu anachokifanya, badala ya kujiua kuna mbadala.
Kuna mbadala.
Badala ya kuvunja ndoa kuna mbadala. Badala ya kupigana kuna mbadala. Badala ya kuhama, ya kukimbia kazi, kuacha kazi, kuna wengine matatizo yakitokea kazini, anadhani solution ni kuacha kazi. Badala ya kuacha kazi kuna namna mbadala.
Kuna namna nyingine.
Badala ya kujenga chuki na kutafuta kuuana, kuna watu wengine akiudhiwa na mtu, yeye anadhani njia nzuri ni kumuua. Wengine kwenda kwa waganga kurogana, wengine wanafanya nini, yeye anadhani ndiye ametatua tatizo. Lakini hakuna changamoto na ufumbuzi utakaotafuta ukagundua kwamba ukiona si sahihi hakuna mbadala. Ukigundua hii njia ina madhara, bado sio hiyo tu, kuna mbadala. Wakoma wanakuja na njia tatu. Wanasema kwanza, tukikaa hapa tutakufa, kwa hiyo tatizo linaendelea. Lakini pili, tukienda mjini kuna njaa, tutakufa vile vile. Tatu, wanakuja na option namba tatu. Tatu, tukienda kule kwa maadui, kwa Washami kule wana chakula, kuna uwezekano tukapata chakula. Lakini kwa kuwa ni maadui hatuwezi kujiridhisha kwamba watatupokea, uwezekana wakatuua pia. Lakini hakuna ufumbuzi ambao hauhusishi riski. Kama unaona jibu liko hapa na kuna riski, ni bora usiogope riski, lakini utumie njia sahihi ya kutatua tatizo, hata kama Kuna riski kwenye hiyo njia. Ndicho wakoma walichokifanya, na Mungu akawasaidia. Msaada wa Mungu kaingilia pale ambapo watu wamechukua njia sahihi.
Sahihi.
Kwa hiyo ndicho nachojaribu kuzungumza katika mada hii, kwamba watu wengi wanaotatua matatizo yao, ambao kwa kweli ni wengi. Kuna watu wameopti kuvuta bangi, si kwa sababu walipenda kuvuta bangi. Kuna maisha tu yaliwachanganya hapo, ngoja nitatue, niwe napoteza mawazo navuta bangi, labda hii.
Akaenda kutatua kwa namna.
Mwingine anasema tuvunje ndoa. Sasa tumezalisha tatizo lingine la watoto wa mitaani. Kuna ndoa zimefarakana huku. Alikuwa anasema Dr. Mutashi, mmoja ameshindwa kulea peke yake, watoto wamekosa uelekeo, wameenda kuwa watoto wa mtaani. Mmoja alikuwa anatatua tatizo, sasa limetokea tatizo lingine.
Lingine.
Kwa sababu
Wow, asante sana. Hebu tuwasikilize kidogo watazamaji wako hapa ili tuone wanasemaje, baadaye tutarudi kumalizia. Audax Malini wa Kilimahewa Mwanza, nawapongeza kwa kutupatia neno la Bwana. Tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho. Mungu awabariki. Asante sana. Huyu anaitwa Bahati Mbaya, matatizo ya watu wengi wengine ni fursa, yani kufa kufaana. Matatizo ya wengine ni fursa. I say, okay. Watu wana mawazo kweli kweli. Huyu anasema mbarikiwe sana Star TV. Mada ya leo ni nzito sana na matatizo ya sisi wanadamu ni mengi sana. Tukikabidhi matatizo yetu kwa Mungu, yeye atatua mizigo yetu yote. Naitwa Yusufu, nipo Mpwapwa, Dodoma. Asante sana. Huyu anasema mchungaji, asante kwa maneno yako. Mimi nina tatizo la kindoa ambalo lilitokea na mke kuondoka. Nahitaji ushauri, nifanyeje? Okay, asante sana. Shalom watumishi wa Mungu, neno la Mungu ni uzima. Ubarikiwe mtumishi. Riziki kutoka Singida. Tunashukuru sana ndugu watazamaji, tunaendelea kusubiria meseji zenu, na kama kuna maswali ambayo pengine uko nayo, labda nirudi kwako mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ya tumeona vyanzo vya matatizo hapo umeelezea ni shetani. Labda niulize jambo moja lingine hapa kwamba tufanye nini? Tufanye nini sasa ili watu wasiingie kwenye matatizo ya kutatua tatizo kwa kutengeneza tatizo? Tufanye nini sasa?
Jambo la kwanza ningeweza kusema ni lile ambalo nimeshalisema. Kwanza, kila mtu ajifunze kuainisha hili tatizo limechimbuka wapi, nini kimesababisha. Ukijua nini kimesababisha, utaenda pale pale ambapo chanzo kimetokea, utatatua tatizo kutokea kwenye chanzo. Wengi wanapata shida kwa sababu wanarukia juu kwenye matokeo ya tatizo. Anataka kutatua tatizo kwenye matokeo. Kumbe vitu vingi tunavyoviona ni matokeo, si chimbuko. Kuna chimbuko.
Ndio.
Na njia ya pili ni dhambi. Nadhani dhambi ni chimbuko kubwa la matatizo mengi tunayokutana nayo.
Kabisa. Kabisa.
Kama watu tungeamua kumgeukia Mungu, watu tungeamua kuishi maisha ya kimungu, ninayo hakika kabisa kwamba kuna matatizo mengi yangepungua, mengi sana yangepungua. Lakini kwa sababu ya dhambi na nguvu ya dhambi, matatizo mengi yapo, na wakati mwingine kuyatatua inakuwa vigumu, watu wanaishi nayo kwa sababu kuna jambo Yesu alisema siku moja, akasema nuru ilikuja ulimwenguni, halafu watu wakapenda giza kuliko nuru.
Giza kuliko
Watu wangemwamini Mungu wakaingia kwenye maisha ya toba, maisha ya kuacha dhambi, kuna vitu vingi sana tusingekuwa tunasumbuka navyo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba matatizo haya tulionayo chanzo kikubwa ni dhambi.
Chanzo kikubwa ni dhambi.
Na watu yamkini wangefata njia hii ya kuacha dhambi, matatizo haya tunayoteseka nayo leo. Na umegusia pia hapa, mtumishi wa Mungu ametoka hapa Dr. Mutashi, kwamba kuna hiki, kuna ulevi, kuna hili, kumbe kuna kitu ambacho tunatakiwa tukifate. Sasa Labda mimi sasa napata kidogo kuchanganyikiwa kidogo hapa, mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Watumishi wa Mungu tuna mambo mengi. Huyu anakuja anasema mimi nimeitwa kwa eneo hili, mimi kwa eneo hili, mimi kwa eneo hili. Ni kweli, sikatai, ni vizuri, lakini kumbe tatizo kubwa ni kufight na nini? Na dhambi.
Nadhani.
Hivi ni mawazo sasa hapa. Tunatafuta namna ya kutatua matatizo kwa njia sahihi. Sisi kama watumishi wa Mungu tuko sahihi kweli kuanza kutafuta kaeneo fulani halafu nakashambulia wakati hujashambulia huku limzizi lizito? Kwa mfano labda tuchukulie mfano labda matatizo ya uchumi, labda kuna haya mengine ya ndoa, kuna mengine haya sijui ya watu wamefanya hivi hivi na hivi na hivi, halafu ukaanza kukashambulia kale kajambo, ukakapiga ukakapiga ukakapiga, lakini hatujaenda huku kwenye mwanzo. Je, hapa watumishi tuko sawa? Si kwamba tupambane na huyo adui mkubwa?
Ya. Sina hakika kama nimeelewa swali lako, lakini ninachotaka kusema ni kwamba haikanushiki, tumeitwa kwa namna tofauti tofauti. Hiyo haikanushiki.
Amen. Kabisa.
Lakini pia hatukuitwa aliyeitwa hivi na aliyeitwa vile tutofautiane kimalengo.
Lengo liwe moja.
Lengo lazima liwe moja. Ufalme tunaojenga ni mmoja. Mtu tunayetaka kumhudumia ni mmoja. Mimi nimeitwa labda mambo yangu ni ya kufundisha masuala ya imani. Dr. Mutashi ni masuala ya ndoa. Na wewe hapo ni masuala ya labda ya utakatifu. Kila mmoja, unaona wito wetu ni tofauti, lakini namna ya kuhudumu wote tunahudumia mtu huyu.
Mmoja.
Tunalenga kumjenga mtu mmoja. Nadhani tukienda hivyo tukajua Bwana wetu ni mmoja, tunamlenga kumhudumia ni mtu mmoja, tutajikuta wote tunakamilisha mtu yule mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo kwa upande wa sisi watumishi, nadhani wote tuwe na mtazamo huo.
Mtazamo mmoja.
Tusishambulie kitu kimoja tukaacha jambo la msingi. Jambo la msingi alituita anataka nini? Hilo ndio jambo la msingi.
Anataka nini?
Tunayemhudumia mahitaji yake ni nini?
Ni nini?
Kiroho ni nini mahitaji yake? Kiuchumi mahitaji yake ni nini? Kijamii mahitaji yake ni nini? Na kadhalika. Yule tunamlenga kumhudumia. Mpango wa Mungu juu yake kiroho ni nini? Mpango wa Mungu juu yake kiuchumi ni nini? Kijamii mpango wa Mungu juu ya mtu huyu ni nini? Na yeye aliyetutuma anataka nini kutoka kwetu? Tukienda hivyo, nadhani kuna matatizo mengi yatapungua.
Tuko pamoja kweli? Tuko pamoja, tunafanya hiyo kazi kweli?
Hilo sasa ni jambo lingine. Sitaki kujielekeza huko.
Kuna kasheshe.
Sitaki kwenda huko. Sitaki kwenda huko. Lakini nadhani ndivyo tunavyohitajika kufanya.
Lakini mtumishi wa Mungu,
Labda kabla hujaingilia kati, nitaka niseme sasa hapa tunapozungumza sasa kwenye mada hii, nimezungumza habari ya dhambi. Tunaposema dhambi, tunazungumza mwanadamu katika ujumla wake. Sisi tulio ndani ya huduma tulioitwa, dhambi haituogopi, unajua. Lazima tukisema tukiacha dhambi kuna vitu vitapungua, na hata sisi tukiacha dhambi pia. Kuna watu wengine ambao wako nje ya sisi, ya kundi letu tulioitwa, nao shida iko kwenye dhambi. Wakiacha dhambi kuna vitu vitapungua. Kwa hiyo nimezungumza hiyo kama njia ya kwanza. Njia ya pili nimesema tujaribu tunapokutana na tatizo la namna yote ile kulitafutia chimbuko lake ni lipi.
Chimbuko lake ni lipi?
Kwa nini limetokea? Kwa nini ninakutana na hali ninayokutana nayo? Ninaumwa huu ugonjwa. Je, shida ni kujiua? Kuna mtu anajiua tu kwa sababu ameambiwa ugonjwa wake hauponyeki.
Hauponyeki.
Anaenda hivi shida ni kujiua? Mwingine anasema nimeambiwa hivi, bora niuze vyote nife nimevila. Hivi ni kutatua tatizo? Nadhani sasa mada yangu inaeleweka katika uelekeo huo, kwamba watu wanajaribu kutatua matatizo, lakini njia za kutumia kutatua matatizo nyingi zinazalisha matatizo mengine.
Mengine zaidi.
Hivi watu wakiniuliza maswali, wakaniuliza, we mchungaji Sentozi, mbona unahubiri hivi? Hili somo hatujalielewa. Hivi njia yangu ni kusema kwa nini mnanipinga?
Mimi nimeambiwa na Bwana nisihubiri hivi.
Kwa nini mnaleta mawazo yenu?
Ishu sikuambia nahubiri hivi kwa sababu nataka kulenga hivi, naona nikitumia njia hizi, nikitumia maneno haya itatufikisha mahali fulani. Umeona?
Okay.
Kuna wakati mwingine hata kwenye makanisa tumezalisha matatizo, wakati mwingine hata sisi wenyewe wachungaji, kwa sababu kuna watu wameshauri jambo fulani, sisi tukatafsiri wamegusa mafuta. Ushasikia kitu kinaitwa kugusa mafuta?
Kabisa kabisa.
Wamegusa mafuta. Kumbe kulikuwa na jambo jema, tungeelewa tukajibu vizuri, inawezekana tungesogea mbele, wala tusingekuwa na shida yoyote kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa kuna wakati mwingine tunadhani kunyamazisha, nyamaza, msiguse mafuta, ndio kutatua tatizo.
Ukafikiri ni kutatua, kumbe unatengeneza jipu ndani.
Kumbe linazaliwa lingine tena kubwa kuliko lile, baya sana tu.
Tena bora hili lilikuwa linakutazama, hili sasa linaenda kuandaliwa nje ili usije.
Kwa hiyo ndicho ninachoongea.
Okay.
Hebu tunapotatua matatizo tuwe na ufahamu wa kujua na kutafakari hii njia itafumbua tatizo. Hakuna jambo baya kama unajaribu kutatua tatizo badala ya kulipunguza, hata kama huwezi kulitatua lote, lakini ukalipunguza ukubwa. Sasa wakati mwingine unashangaa tunajaribu kutatua matatizo, lilikuwa dogo ndo tunalikuza linakuwa, na tunadhani tulikuwa tunatatua.
Linakuwa kubwa. Nina swali kidogo hapo kidogo. Mungu ni roho. Naamini kwa ujumla sasa chanzo cha matatizo shetani. Anayeweza kututatulia matatizo Mungu. Hizi zote ni roho. Mungu ni roho. Ili aweze kutusaidia kutatua matatizo, anatumia watu. Je, ikitokea watu ambao ndio tunaamini wanaweza wakatumiwa na Mungu kutatua matatizo yetu, wao ndio wamekuwa chanzo cha matatizo, au katika namna ya utatuzi wao ikawa tena ni chanzo cha matatizo mengine makubwa zaidi, sisi tulio huko chini tufanye nini pengine?
Nikupe mfano mzuri wa kibiblia.
Asante.
Katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 30 kulitokea tatizo. Daudi pamoja na watu wake walikuwa wamekwenda kwenye vita. Wakati walikuwa wanamkimbia Sauli, wamekwenda upande wa Filisti. Mfilisti yule anaenda kupigana na Israeli, kupigana na Sauli. Akaambia Daudi na jeshi lake wamsindikize waende kumsaidia. Wamefika kule mbele, majemadari wa Kifilisti wakamkataa, hawakumwamini Daudi. Wakasema huyu bwana ni Mwisraeli na sisi tunaenda kupigana na Israeli. Tukifika kule mbele akatugeuka, huyu hatumtaki ambatane nasi. Daudi akarudi. Anarudi kwenye ile kambi yao ambayo mfalme Filisti aliwapatia kuishi yeye na watu wake, panaitwa Siklagi. Kumbe amekuja Waamaleki, wamechoma moto mji, wamechukua wanawake wote, ng'ombe wote, mbuzi wote, kila walichonacho na watoto. Wanaume wamefika pale kama 400 hivi, wakalia sana, amekuta kila mtu hana familia, hana chochote, hana watoto. Wakalia, mwishoni wakafikiri huyu bwana anayetuongoza Daudi ndiye ametupelekea tumepoteza familia zetu. Wakaanza sasa kuhamasishana, tumpige mawe tumuue. Hilo si tatizo. Watu tuliodhani wangekuwa ufumbuzi wamegeuka kuwa ndio chanzo cha Sasa swali lako nasema tunafanyaje ikiwa watu wamekuwa chanzo cha
Cha matatizo. Cha matatizo ambao wangetusaidia kutatua.
ambao wangetusaidia? Angalia Daudi alichokifanya. Alifanyaje? Biblia inasema Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Akaomba naivera kwa Abiathari aliyekuwa kuhani hapo, na yeye ameshageuka kuokota mawe. Akamwambia nipe hiyo naivera. Naivera walikuwa wanavaa makuhani.
Makuhani.
Na Daudi si kuhani. Lakini kuhani ndio kesha okota jiwe, yani ameshatoka kwenye barabara. Abiathari. Kwa hiyo Daudi akavaa naivera badala ya kuhani. Akauliza kwa Bwana, tunafanyaje Mungu? Hawa waliotuibia tunaweza kuwafuata?
Tuwafuate au tunafanya?
Akasema Yesu, wafuateni, tutawapata, mtawapata na kila kitu mtarudisha. Akawaambia kuna neno la Bwana. Kabla mjanipiga mawe, kuna neno la Mungu hapa. Twendeni tukawafuate. Mara nyingi huwa tunakosea, hilo ni tatizo tayari. Ukiwa na watu ulitegemea wasingekuwa tatizo, sasa ndio wamekuwa chanzo cha tatizo. Wakati mwingine wewe unaweza kugeuka na ukaukuza tatizo yakawa mawili kwa kuanza kushambuliana nao Sasa hapo aliyeleta tatizo ni nani?
Kushambuliana nao baada ya kurudi kwa Bwana. Ni wewe mwenyewe.
Umeleta tatizo tayari, kwa sababu kuna tatizo limekuwa watu, na wewe unaidhani tatizo ni watu, na wewe tena umekuwa tatizo.
Na wenyewe wanakujua. Kwanza walikuwa wanakujua ni tatizo, alafu na wewe unataka kuleta tatizo. Sasa hapo ni
Kwa hiyo matatizo yanakuwa double, yana triple, yana
nimekuelewa. Nimekuelewa. Tuangalie message mbili tatu alafu tukahitimisha. Asante sana. Mungu awabariki sana kwa neno zito, tunajengeka sana. Naitwa Emmanuel George wa Meko, Mwanza. Mungu akubariki sana. Huyu anaitwa Mungu ni Mwema, naitwa Upendo. Nadhani chanzo cha matatizo kuasi ni kuasi sheria ya Mungu. Anasema mbarikiwe sana watumishi wa Mungu, mimi nimefunga ndoa. Okay, nafikiri hii message ilikuwa ya okay, mimi naitwa Benance Mali kutoka Ngare
Garenaro.
Nairobi, Moshi. Kutatua matatizo lazima tujue chanzo cha matatizo. Tukipata tumlilie Mungu. Huyu anasema mafundisho yako yana Mungu ndani yake, akuongezee maisha marefu. Huyu anasema tunampongeza Bishop kwa presentation nzuri kuhusu namna ya kutatua changamoto. Naitwa Victor kutoka Kahama Busweru, nafikiri ni hapa Mwanza huyu. Anasema naitwa Manasi, natokea Singida. Asante sana kwa mada ya leo, ni nzuri sana, nimeielewa sana. Muendelee hivi hivi kutupatia mambo mazuri. Okay, huyu anasema tunawashukuru Star TV kwa kutuunganisha na watumishi wa Mungu kutufundisha neno. Hongera sana na Mungu awabariki. Dr. Chikawe kutokea Mtwara huyu anasema habari Star TV, nabarikiwa sana sana na Bishop Eliabu hapo studio. Pastor Blabo, baada ya kipindi nitumie namba za simu za Dr. Mchungaji Jacob Muteshe. Okay, asante sana. Okay, naitwa Paul Lubaga kutoka Igunga, Tabora. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu, mbarikiwe sana Pastor Jonathan by Gabriel Innocent Mgenzi. Okay, naitwa Eklodi kupinga kutoka okay. Huyu anapiga anasema Kapinga kutoka Ruvuma. Mchungaji ubarikiwe sana kwa somo zuri. Neno la Mungu linasema na wapenda wale wanipendao. Tukimpenda Mungu katika roho na kweli tutakula matunda ya nchi. Okay, huyu anasema naitwa Beni Mwaruanda, nikiwa Sumbawanga Mafulala. Mafundisho ya mchungaji ni mazuri sana. Huyu anasema naitwa Johnny, nimeoa miezi miwili. Okay, huyu fikiri mada iliyopita. Naitwa Frenki wa Maswa. Ndugu mtangazaji, chanzo chote cha matatizo yote yanayotupata ulimwenguni ni kuacha kufuata utaratibu wa Mungu, maana Mungu aliweka utaratibu ambao mwanadamu ataishi kupitia utaratibu kufuata utaratibu huo. Yeye anasema ni kwa sababu ya kwenda kinyume. Yeye anasema barikiwa sana kwa mada nzuri Mwalimu Sebusebu. Huyu Mwalimu Sebusebu, Mungu akubariki sana mtumishi. Dhambi ni mbaya, ndiyo chanzo cha mambo yote. Mr. Kilavya Mkiwa na Mtumbo, huyu anatokea huko. Nasoma message ya mwisho hapa. Bwana sifiwe watumishi wa Mungu, naitwa Mlithi kutoka Arusha. Mada ya leo ni nzuri sana, nimeipenda. Basi asante sana, na message ni nyingi sana, lakini naomba tumalizie malizie hapa mtumishi wa Mungu kwa dakika kama mbili hivi tunapohitimisha. Karibu tena kwa kusummarize sasa mada yetu kwa leo.
Asante sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza niseme kwamba ni kweli kwamba dunia imejaa matatizo, na karibu watu wote tunakutana na matatizo, na karibu watu wote pia tunatafuta njia za kujaribu kutoka kwenye matatizo.
Ndio, ndio.
Lakini kama sisi wachungaji ambao mara nyingi tuko kwenye jamii na tunahudumia jamii, tunakutana changamoto kubwa sana, ndio imesababisha nikatengeneza hili somo. Tunakutana wimbi kubwa la watu ambao sasa leo wako kwenye matatizo makubwa, lakini matatizo yale yalitokana na kujaribu kutatua matatizo. Tunao watu leo, kuna mtu mmoja aliniambia mimi walinisingizia kwamba ninazini, nikaona tu nizini ili waseme ukweli kabisa. Huyu anatatua tatizo. Lakini baada ya hapo maisha yaliyokuja kuendelea yakawa mabaya sana.
Kwa sababu ile matunda ya ile dhambi, alipata mtoto na matokeo yake mtoto amekataliwa na aliyetakiwa kuwa baba yake. Sasa maisha hakuwa na uchumi. Kwa hiyo anasumbuka sana. Kuna mwingine alitatua tatizo, natoa mifano michache. Natoa mfano, ametatua tatizo la mwenzake ni mzinzi kwenye ndoa. Na anasema kwani mimi siwezi kupendeka, na akaenda. Matokeo yake amepata ugonjwa. Alikuwa anatatua tatizo, ametengeneza tatizo lingine tena kubwa zaidi.
Lingine kubwa zaidi.
Kwa ni shauri ndugu zangu wanaonifuatilia katika kipindi hiki kwamba kutokea leo na katika kipindi hiki tujifunze kutulia. Kwanza, akili na hekima bora inaweza kutusaidia kutatua matatizo iko kwa Mungu.
Amen.
Tumtegemee Mungu. Jambo la pili, tufuate njia za tumwamini Yesu. Yesu alikuja kwa ajili ya wokovu. Na mtu akiokoka kuna mabadiliko ya ndani yanatokea. Nguvu ya dhambi inakosa nguvu kwenye maisha yake. Kwa kuna vitu vingi vinapungua. Lakini jambo la tatu, kama alivyosema na mfuatiliaji mwingine, tujifunze kwenda kwenye chanzo cha tatizo. Tujue kwa nini hili lipo, hili linatokea wapi, na ni namna gani tunaweza tukafanya lisiendelee kuwepo. Tujue, twende kwenye vyanzo. Nadhani tukitumia njia hizo tutatatua matatizo. Matatizo yapo, lakini tuyatatue kwa njia ambazo ni njia sahihi zaidi. Na Mungu awabariki sana.
Amen. Basi malizia kwa kujitambulisha tena, alafu tunaomba tunamaliza.
Naitwa Askofu Eliabu Sentozi, kama nilivyosema natokea Mwanza hapa Pasiansi, nachunga kanisa linaitwa Gilgal Christian Ministries International. Limeenea maeneo yote Tanzania, na mimi ni askofu mkuu wa makanisa hayo. Liko maeneo mengi Tanzania, lakini makao yangu hasa yako hapa Mwanza na ofisi yangu iko pale pale Pasiansi kanisani. Na kwa wale ambao watapenda kuendelea kuwasiliana na mimi, namba zangu za simu ni 0754 81 72 12. Narudia ni 0754 81 72 12. Karibuni sana na tuendelee kuwasiliana kwa maombezi na ushauri. Mungu awabariki sana.
Amen. Karibu kwa maombi sasa ya kuhitimisha.
Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Bwana Yesu, asante kwa sababu umekuweko pamoja nasi katika kipindi hiki. Roho wako Mtakatifu ametuongoza katika mada hii. Na mimi naomba nikushukuru kwa sababu ya wote ambao wamefuatilia. Naamini kuna jambo kubwa wamelijenga katika maisha yao. Ninaomba Mungu ukapate kuwarudisha walikuwa wamekosea na wanajuta, na wengine wanataka kufanya maamuzi mabaya kwa sababu wanadhani watatua tatizo, walikuwa njiani wakaenda kufanya maamuzi mabaya. Ninaomba wasaidie kupitia somo hili Bwana, wasifanye maamuzi hayo tena, waweze kutulia na kukuangalia wewe na kuona njia ifaayo. Naomba haya katika jina la Bwana Yesu. Amen.
Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Barikiwe sana.
Tunashukuru sana, karibu tena na tena.
Amen. Asante sana.
Amen. Asante sana ndugu mtazamaji mahali popote pale ulipo. Mpaka kufikia hapa tumefika mwisho sasa wa kipindi chetu cha Amka Tusifu. Barikiwa sana, umekuwa pamoja nasi wakati ule wa asubuhi. Tulikuwa na nyimbo mbalimbali za kusifu na kuabudu, lakini tukawa na mwimbaji wetu mzuri kabisa. Umesikiliza mengi leo na umevumilia kuwa pamoja nami, na pia baada ya hapo tukawa na Dr. Mutashi, baadaye tumekuwa na Bishop Santos. Naamini umebarikiwa sana kwa vitu vingi ambavyo wamevizungumza hapa. Ninaamini leo siku yako haijawa bure kabisa, bali unaianza siku kwa nguvu, kwa maneno mengi mengi ambayo umeyapata kutoka katika vinywa vya hawa watumishi ambao wamenena pamoja nayo asubuhi ya leo. Nami nikutakia wakati mwema, lakini kabla ya kumaliza ningependa kushukuru timu nzima ambayo wameshirikiana nami, ambao wamenifanya mimi hapa kuzungumza na wewe na kunipata. Tukianza na mwandaaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga, Mungu akubariki sana. Lakini pia tuna Elisha Ndaro ambaye ndiye yuko nyuma ya kamera, na dada yetu Venita Salvatori ambaye ndiye anarusha matangazo haya, lakini bila kumsahau rafiki yangu Elisha Fashion kule Songwe. Bila shaka unaona hapa nimedamshi vizuri hapa. Hii ni kazi yake Elisha Fashion huko Songwe. Mungu akubariki sana. Tunakutakia kila laheri kwa kazi yako hiyo ambayo pia umekuwa na mchango katika kipindi hiki cha Amka Tusifu. Basi mpaka hapo sina la ziada, nikutakie wakati mwema, Jumapili njema. Amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.